Ninazo dakika 5, lakini shukrani zangu kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ananisimamisha hapa kwa muda huu wa dakika 5, lakini shukrani zangu zaidi nikizielekeza zaidi kwamba nachangia kwenye wizara hii ya TAMISEMI ambayo mimi kwa muda wa miaka 13 nilikuwa mtumishi, wakati ikianza ikiitwa TUMETAA, nimekuwa afisa wa utumishi na utawala kwa muda wa miaka 13, lakini nikaingia siasa na nikailipa serikali mshahara mitatu na nikabahatika kuwa mbunge mwaka 2000 na kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani, lakini pia nikatumikia katika vyama, chama cha CUF kama naibu katibu mkuu, lakini nikawa ndani ya Chadema kama director wa Security and Intelligence, lakini pia nikajaribu kugombea serikali za mitaa mwaka 94 nikiwa mtumishi na nikagombea CUF nikawa mwenyekiti wa mtaa, na hiyo ndio ikanipa jeuri, nikagombea ubunge mwaka 2000 nikawa mbunge kwa kugombea na Bwana Kataraya akanishinda. Niliporudi mara ya pili nikamuondoa, akaja Kagasheki akaniondoa, lakini na mwaka 2015 nikamuondoa. Kwa hiyo sina deni na watu wote ambao nimewahi kugombea nao. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwamba nafuata nyayo, kwamba tunatangulia katika kupave the way, ninafuata nyayo ya Mama Tibaijuka, Mheshimiwa Bulembo huko huko wanaotoka mkondo wa Kagera, kwamba napumzika katika siasa ambazo nimezitumikia katika miaka mingi na katika nafasi nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na niseme kama nilivyosema, sina deni, sina kitu chochote. Waliowahi kunishinda nimewashinda, na namaliza bunge nikiwa nimewashinda, na naamini nimejenga upinzani ulio credible na watu credible ambao wanaweza kuendelea kuiongoza halmashauri ya mji wa Bukoba, na tukaendelea kuonyesha mfano kwamba kuna mahala ambako upinzani unaweza ukafanya kazi bila migogoro na kwa kusikilizana. Na nishukuru kabisa madiwani wote wa manispaa ya Bukoba kwa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, NCCR, wote tumeendesha halmashauri tukiwa tunaheshimiana chini ya mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote wa serikali. Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kukuona nafika hatua hii. La pili ninalotaka kuchangia, niliwahi kumsikia mdogo wangu Dr. Bashiru anasema kabisa kwamba nchi hii kitu kinachokosekana ni upinzani ambao ni credible. Mimi naamini upinzani credible unategemea na mpanga mipango awe credible. Kama hayuko credible, upinzani hauwezi kuwa credible. Mambo ambayo yamezungumzwa hapa na wachangiaji akiwemo Mheshimiwa Matiko, kiongozi wa kambi ya upinzani alielezea, wabunge mbalimbali wameelezea. Mheshimiwa Jafo, unapaswa kujipima, kupima uchaguzi unaosimamiwa na wizara yako ni credible. Kama hauwezi kuwa credible, hata upinzani hauwezi kuwa credible kwa sababu mtengeneza mipango hayuko credible. Kwa hiyo na mimi nawasikitikia Chama cha Mapinduzi kwamba mmepata fursa ya kuongoza mabadiliko ya vyama vingi. Mimi mwanzoni nilifikiri kuwepo mfumo wa vyama vingi kama alivyotarajia Mwalimu Nyerere. Tulitegemea ni kupambanisha fikra na akili ili nchi ipange mipango mizuri tuweze kufika mahala pazuri, lakini imekwenda vice versa. Tumeona nchi ambazo zimefaidika na mifumo wa vyama vingi. Tunaona Uingereza, tunaona Marekani, tunaona Ujerumani, wana upinzani, wana mfumo ambao ni credible, na tunaona faida inayopatikana kwa sababu keki inatengenezwa inakuwa kubwa, na wakigawana ile keki kwa kuwa ni kubwa inafika kila mahala. Lakini kwa mfumo ambao tumeuona kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambao tulikuwa na utaratibu ambao sio credible, matokeo yake tunakuwa na viongozi ambao kimsingi hawakubaliki kwa wananchi, na matokeo yake kila siku wakiwaita wananchi ili wapange mipango yako ya maendeleo, wananchi hawaendi kwa sababu wale viongozi waliochaguliwa ni kwamba hawakubaliki. Na nashukuru kuna baadhi wameanza kuona mambo hayaendi, wameanza kujiuzuru na kuandika barua za kujiuzuru.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.